Sports, tuende tukayamulike ya kimichezo zaidi, lakini kabla ya kwenda kuyamulika nikupitishe kwenye Royal Plus ambayo inapatikana hapo PMBet. Watu wanarusha vindege, kuna michezo zaidi ya 5,000. Nenda kachague mchezo ambao unaweza kwa spin ya shilingi 500 tu unaweza kuondoka na ndinga kali, ndinga namba E aina ya Toyota Harrier, endapo tu karusha kindege vizuri kabisa. Naona leo kidogo mambo sio mazuri.
Kivipi?
Lakini tuendelee. Sasa website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Raymond pamoja na Abdul Mkenge.
Naam.
Kidogo tu test call tufanye.
Kuna nini?
We fanya tu tunachokuelekeza. Tukoe kidogo, Mkenge koa kidogo. Tu test engine kidogo.
Koa nalo. Koa ana, kaba ana.
Sawa, sasa habari kubwa ni kwamba matajiri wa Chamazi Azam.
Wewe unataka tukitoka hapa Zaka apige simu.
Tutaondoka, tutakuacha.
Ndio ninachokiona.
Sawa, ni kwamba matajiri wa Chamazi Azam FC, wale nyota ambao walikuwa wakitumikia timu yao ya Taifa Stars, nikimzungumzia Yahya Zaidi, Abdul Sopu, Faisal Salum pamoja na Lusajo Mwaikenda, bila kusahau Pascal Msindo, tayari wameshawasili asubuhi ya jana kule visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo wa michuano ya CAF Confederation Cup ambapo watakwenda kukutana na KMKM. Azam FC anakuwa mgeni katika mchezo huo. Sasa urejeo wa kina Faisal Salum, Lusajo Mwaikenda, Yahya Zaidi, Abdul Sopu, Pascal Msindo, unaongeza kitu gani kwenye kikosi cha Azam FC wanapokwenda kumkabili KMKM?
Mimi kwanza uongeze kitu. Nisikilize. Kwa sababu tumeona leo hii Simba na Yanga zimeondoka, wameondoka na wachezaji wao ambao walikuwepo Dubai na hiyo timu ya taifa ambao kina Faisal walikuwepo.
Ngoja kwanza kabla hujaendelea. Hauongezi kitu.
Yes. No.
Kumbuka kwamba Azam ukiangalia Taifa Stars ndio timu ambayo inatoa wachezaji wengi zaidi kutoka Azam.
Si ndo umeniuliza swali?
Nataka nikupanulie kidogo unielewe.
Yaani wewe
Yaani pale Taifa Stars inaingiza idadi kubwa ya wachezaji kutoka Azam.
Tulia uelewe. Tulia uelewe.
Golikipa Zuberi Foba alikuwepo, ameitwa Lameck Lawi, Yahya Zaidi, Msindo, Lusajo, Faisali, Sopu, wachezaji wengi kweli kweli.
Faisali.
Sasa idadi kubwa ya namba kama hiyo unasemaje haiongezi kitu kwenye mchezo huu?
Ndo nisikilize basi. Betha, mwalimu Ibenge na benchi lake la ufundi labda walitakiwa kuwa na pressure ama na mabosi pia wakina Zaka, kina Popat na nani. Mechi Jumamosi, lakini mpaka Alhamisi hawa watu hawapo kambini. Unajua?
Kina nani?
Ndo wachezaji sasa
Wachezaji walio kwa timu ya taifa wamewasili jana asubuhi.
hawapo, yes, hawapo kambini. Ndo nisikilize basi. Kwa hiyo wanapokuja, yani wanapokuja sasa, kwa mfano kama hiyo Alhamisi, bwana ndo ameingia Alhamisi asubuhi, mchana au jioni. Mwalimu kuna pumzi ya moto anaishusha leo. Sasa hasa mpango wangu wa mechi umekamilika. Mechi Jumamosi, wachezaji wameingia kambini Jumaa ngapi? Jana lini? Jumatano asubuhi.
Jana Jumatano asubuhi.
Wameshinda jana, wameshinda leo, wanashinda kesho.
Kesho.
Siku tatu, Betha.
Siku tatu ni nyingi sana kwa player.
Hakuna kinachoongezeka.
Mchezaji mzuri anahitaji siku nyingi, Mkenge.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Zamani kwenye mechi moja ya Simba na Yanga, kombe la Edex, mechi ilifanyika Mwanza. Yanga anashinda goli 1-0. Ndo mechi ambayo Bakari Malima inatajwa kuwa alimchezea rafu Dua Saidi. Dua Saidi baada ya kuzimika pale Nyamagana akaenda kuzinduka Bugando saa 7 usiku. Star wa Yanga kipindi hicho alikuwa ni Eddie Billy Jonas Lunyamila. Lunyamila alienda kwenye majaribio Ujerumani. Yaani timu ipo kambini, lakini yani tunaendaje na Simba tuna Lunyamila. Unajua Lunyamila ameingia Mwanza Ijumaa asubuhi kwa sababu majaribio yake yamemaliza Jumatano. Lunyamila kutaka hata kusikilizia majibu ya majaribio yake ni nini. Alhamisi mapema tu kachukua chuma kadumbukiza Dar es Salaam, Dar es Salaam kachukua chuma kingine kadumbukia Mwanza pale. Mimi Malima ananihadisia yeye mwenyewe, asema Mkenge, mimi binafsi nilipomuona tu amekuja nani Lunyamila, nikasema Simba haendi kutufunga.
Lunyamila.
Na Simba kadumbukia pale kweli, goli kafunga Lunyamila huyo huyo.
Hatari.
Sio, umeelewa? Lakini Lunyamila kama angekaa na wenzake siku tatu siku nne, yani hata mwalimu mwenyewe, mashabiki hata wachezaji wenzao hawezi kuwa na pressure. Au kina Faisal wameenda Jumatano Betha.
Lakini walikuwa wanapata mechi.
Mechi
Match fitness wanazo. Kule mazoezi wamefanya.
Ndio iko ninachokwambia. Hawa wameshinda Jumatano, wanashinda leo Alhamisi na timu, wanashinda na kesho. Alafu kingine sio kwa dharau, ndo KMKM.
Ray bwana.
Yaani mimi naamini kwa squad ya Azam ilivyo, wanaweza kuwatoa KMKM bila hata wachezaji.
Wakitolewa wao, wakitolewa wao wafungue Manchester.
Nimewahi kusema hapa. Nimewahi kusema. Na Zaka akaja nikamwambia ikitokea labda wamepoteza, na so, kupoteza inawezekana, wametolewa na KMKM, wanapaswa kuvunja timu.
Kutolewa. Iwe nini sasa?
Ifanyike shughuli nyingine.
Au iwe academy tu.
Ndio maana nasema mimi sio kama nawadharau KMKM, lakini kwa uwekezaji uliowekwa na Azam, sio kweli.
Investment ya Azam FC. Sawa, Raymond, mchezo wa Azam dhidi ya KMKM una
Mwambie naye kama labda unaenda kuongeza kitu, muulize na yeye.
tulia kwanza nijibu ile alafu nitamuuliza. Mchezo wa KMKM dhidi ya Azam FC unakwenda kuongeza kitu gani ama una tafsiri gani kwa makocha pamoja na wachezaji?
Nafikiri we all know kwamba knockout games inatakiwa ushinde uende katika hatua inayofuata, na kila klabu inatamani kufanya hivyo ili kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo mindset ya walimu pamoja na wachezaji, regardless ya kwamba ni KMKM hawa ni Azam, ile mechi inaenda kuchezwa kama knockout. Yaani kila mtu anatamani kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nategemea mechi itaenda kuwa hivyo, na sitegemei kuona kama kutakuwa na mpira mzuri sana, lakini nategemea tukuwa na timu ambayo itapata matokeo kwenda katika hatua inayofuata. Lakini ukija kwenye swala la Abdul Mshindo Mkenge, binafsi umewataja wachezaji ambao wanarejea ndani ya kikosi cha Azam, the likes of Faisal Salum Abdallah, regular starter ndani ya klabu ya Azam,
Mkenge. Cha Azam.
Sabuni.
Yahya bin Zaid
Captain.
Kapteni msaidizi.
ni
Ndio, si ni captain.
Kapteni mkuu Lusajo Mwaikenda. Tuendelee.
Ni regular starter pia ndani ya kikosi cha Azam. Tunamtaja Lusajo Elikaga Mwaikenda, ni regular starter ndani ya kikosi cha Azam.
Mwaikenda. Pasco Msindo.
Pasco Msindo naye anacheza ndani ya kikosi cha Azam. Kwa hiyo mwalimu kuwapata watu ambao tayari ashawaanza kuwa name kwamba ni regular starter wake, of course ni good thing, kwa sababu Ibenge mwenyewe ni mgeni kwenye timu, ana muda mrefu kiasi hicho. Kwa hiyo kupata ile cream ya mara kwanza ambayo yeye pia ameikuta na akaipata kwenye mchezo kama huu ambao ni wa knockout game, kwangu nafikiri kuna kitu ni tofauti na pale Ibenge akienda labda na Kitambala, sijui wote wapya wapya kwa wapya, lakini pia wakina Faisal wameenda kule Zanzibar kwao kule, wanacheza na timu ambazo wanaijua ambao washaikutana nayo, inawezekana hata kwenye michuano ya Mapinduzi.
Zidane. Ndo Zidane.
Kwa hiyo nafikiri kuna namna, kuna ka advantage kanakuwepo kutokana na wao kuwa ni regular starter, lakini pia hata ukiangalia jinsi ambavyo wao ni wenyeji kuliko hata Ibenge akiwa anaifahamu KMKM zaidi, na tunategemea kwa qualities ambazo zipo kwenye timu zote mbili, Azam ana upper end, lakini Azam ashai kututukanisha kwenye mechi ambazo ana upper end. Kwa hiyo pia inawezekana chochote kikatokea kwenye football,
Chochote kitokee.
Sawa.
kwamba Azam anaweza asipoteze mbele ya KM, anaweza
Anaweza Mkenge.
Subiri. Betha, ngoja
akapoteza mbele ya
Football
kuna kitu nikumbushe.
KM.
ina matokeo ya ukatili.
Kuna mechi moja ilifanyika hapa Dar es Salaam. Ni Simba dhidi ya Yanga. Nadhani msimu uliopita. Mpaka inafika siku ya mechi Betha, golikipa wa Yanga hakuwepo nchini. Kama unakumbuka hivi goli alifungana ni mechi ile. Ile goli kama Kibu no Ateba ndakampasie Kibu kataka mpige chenga Diarra. Mpaka Max, yes,
Maxi.
Ile sio ndo alijifunga Kijili, Max Kijili, sio ndo hiyo?
1-0. Sijui ndo hiyo, hata sikumbuki.
Ndo Max Kijili.
Sijui maneno ya Betha. Mwalimu kila akipiga mahesabu yake, akizama kulia na kwa Meni, kushoto na Msheri.
Msheri pazito.
Anasema huu uongo. Anasema jamani, kama inawezekana huyo mtu awai. Betha alichokuwa nakisema Ally Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, kwamba Diarra amefanya mazoezi kwenye nini, kwenye Noa.
No.
Ule ni ukweli. Unaweza ukaona masaa matatu kabla ya mechi na mchezaji mnakuwa naye. Na mimi nakwambia Betha, siamini kama Ibenge alikuwa tayari shatengeneza plan nini mpango mwingine wa kuwakosa kina Faisal, kwa sababu alijua wanacheza mechi usiku, lakini wa saa 4 asubuhi tuko nao Dar es Salaam, na kutoka Dubai mpaka hapa masaa 5.
Sawa sawa. Sawa sawa, Abdul Mkenge. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wamesafiri leo hii na tumemsikia kocha Pantev, wanamuita Pantev Matatu, si ndo?
Nyama huyo Sio kocha huyo, ni meneja.
Okay, sawa, kumradhi, meneja alizungumza kwanza kabla sijakwenda kwa
Yes. Kwanza kocha ni cheo kidogo kwa meneja, sio? Unaelewa? Meneja ni cheo kikubwa, kocha ni matola. Pantev meneja.
Basi sawa, Pantev meneja wa Simba alisema kwamba siwezi kubadilisha kila kitu kwa wakati mmoja, lakini nimeona vijana wanajituma kweli kweli. Wanaelewa kile ambacho kinahitajika. Niliwaambia nahitaji mechi hizi kuona namna gani timu inacheza. Kwangu mimi matokeo kwenye michezo ya kirafiki sio muhimu sana. Badala yake hizo mechi mbili za kirafiki zilikuwa ni kujenga maelewano ya kimbinu baina ya wachezaji na benchi la ufundi. Tunahitaji kuwa na timu inayocheza kwa mpangilio sahihi, inayoshambulia kwa hesabu na kujilinda kwa pamoja. Hizi ndizo mechi zinaweza kuona nani yuko tayari kupigania nembo ya klabu ya Simba. Nadhani kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini tukitazama miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huu ambao wanakwenda huko kukabiliana nao ni pamoja na Pinpin Kamara, Alassane Kante pamoja na Bajaber Mkenge. Hii imekaaje?
Simba wametoa taarifa ya kusema watu ni majeraha ama hatujaona katika msafara uliondoka.
Hatujawaona, sio sehemu ya kikosi ambacho kimeondoka.
Basi mimi nafikiri kama hawa wachezaji
Kamara hajacheza pia na timu ya taifa ya Guinea, na wao walitoa recommendation kwa klabu ya Simba kwamba anatakiwa kuwa chini ya uangalizi mkubwa ili kuhakikisha yani awe fit ndo acheze, lakini sio kumrush ili acheze.
aweze kuregain.
Lakini pia Bajaber ndo tunaona ndo anaanza mazoezi, lakini
Ameanza yes.
Okay.
Alassane Kante tuliambiwa kwamba bado is not fit, yani pale anacheza lakini bado hajawa kwenye 100%.
Hajawa kwenye ubora wake.
Sawa, sasa hapo mimi nachelea kusema lolote kwa sababu unaweza usiwaone wachezaji katika msafara ulioondoka, lakini hujui kitu gani kiko nyuma, kwa sababu unaweza kusema bwana fulani na fulani hawawezi, wamefika kule katika uwanja wa mazoezi, unamwona Kamara yuko kwenye mazoezi, unamwona nani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa kama malisha watu matango pori. Kama klabu ingetoa statement ya kusema bwana fulani na fulani na fulani na fulani wana majeraha, mimi nafikiri tunyo katika uwanja mzuri wa kujimwaga.
Kwa taswira ya nje, Raymond Elias kumkosa mchezaji muhimu kama Musa Pinpin Kamara eneo la goalkeeping inakwenda kuleta athari gani kitimu kiujumla? Lakini pia ukiangalia na umuhimu wa mchezo huo.
Well, nafikiri he's more experienced than Yakub Suleiman. Ni golikipa mzuri kuliko Yakub Suleiman, na ndio maana yeye ni namba 1, Yakub ni namba 2.
Okay.
Lakini mpaka unakuwa namba 2 ndani ya klabu ya Simba pia hutaki kuwa golikipa mcheke mcheke, na hii inawezekana ikawa ndo sport ya Yakub Suleiman kuweza kuonyesha ubora wake. Nakumbuka Arsenal kulikuwa kuna makipa wengi, lakini kulikuwa kuna kipa anaitwa Emiliano Martinez ambaye ndio golikipa wa timu ya taifa ya Argentina pamoja na klabu ya Aston Villa.
Martinez huyo.
Alikuwa anasubiri sana nafasi yake kupewa. Yeye alikuwa anacheza michuano ya FA, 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 lakini kuna siku alicheza mechi ya ligi akaonyesha ubora mkubwa sana, akapata nafasi mechi mbili mfululizo, lakini mechi ya tatu akataka kurudishwa benchi tena. Mashabiki wakamuuliza kwa nini unarudishwa, kwa nini unarudishwa? Baada ya pale akahama timu. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni nafasi pia ya Yakub Suleiman kuonyesha ubora wake ambao sisi tumeuona akiwa na JKT, ule ubora ambao ulifanya Simba aseme okay, wewe unaweza ukawa golikipa wetu. Inawezekana pia hii ndio ikawa nafasi yake, kwa sababu kwenye rankings naamini yeye yuko juu ya Abel Hussein. Kwa hiyo nafikiri yeye kama atokuwepo Musa Kamara Ping Ping, nafikiri nafasi itatua kwa Yakub Suleiman. Lakini tunategemea Simba ikawe bora, no excuses. Tuliona Young Africans misimu iliyopita walikuwa wanakosa wachezaji wakubwa, wanaenda kucheza robo finali, hawana Khalid Aucho, hawana Pacome, na wanaenda away kwenye timu kubwa kama Mamelodi, na wanaenda wanacheza vizuri na yani wanafungwa goli la ujumla kwamba
Yes. Hawana Pacome Peodoh. Hujui kama hii timu haina Aucho.
Haina Aucho, sahihi kabisa.
na hujui kama kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo nafikiri Simba kama alivyotanabaisha kwamba wamesajili quality na quantity, hawataki kuwa na excuse kwenda katika huu mchezo unaofuata, kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa mno Simba kuanza kuzingua kwenye hatua za awali, kwa sababu tayari tushazoea kumuona Simba robo, nusu, Fainali tumeona msimu uliopita, lakini sasa hivi tusikie pap Simba kakomea preliminary
Nusu Awali. Tutaanza kuwafananisha na Azam FC sasa.
raundi ya pili.
Na kwa kuongezea hapo, Yakubu mambo yake ya juzi ya Wanteleza kama akiyafanya Eswatini tena huko
Anaweza
Ngoja nikwambie kitu Betha.
Mkenge, muda umetutupa mkono, hapo hapo tuishie. Maana linapokuja swala la Simba, Mkenge ana vitu vya kuniambia vingi.
Ana fukuto.
Ile Wanteleza.
Sawa, basi, mimi kufikia hapo nimefikia mwisho wa Sports Gear. Tulikuwa na hayo machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kwa niaba ya timu nzima production niseme asante sana na niwatakie asubuhi njema.